Utashangaa watoto wanaanza kulilia vitabu. Nilikuwa nasoma mahali wanaeleza historia ya Bwana Bill Gates, anasema nyumbani kwao kulikuwa na vitabu vingi sana akiwa bado mdogo. Na ndio maana yeye amekuwa na ideas nyingi for 20 years tangu alikuwa the richest man duniani, hamna mtu aliyemtoa for 20 years. Kwa sababu yeye kila wiki anasoma kitabu kimoja. Tena anasoma hard copy. Kwa hiyo kwa mwaka mzima anasoma vitabu 50. Mtu kama huyo ni mtu wa tofauti sana. Yaani kila mwaka anabadilika. Mawazo yake yana change kabisa. Jamani, ubongo wetu uko vizuri, hatuna shida ya GB. Unajua GB ulizonazo kwenye brain? GB. Kuna mtafiti amefanya utafiti amegundua tuna zaidi ya GB milioni 6. Sasa jiulize wewe umeshakula GB ngapi mpaka sasa hivi? Sawa? Umeshakula GB? Kabisa kabisa zile. Watu wana MB 50 tu hapo. Yaani amekula MB 50 wakati wa GB milioni 6. Kuna watu ambao kwa mfano mimi nilikuwa nimeenda Butiama kule kwa mwalimu kwa kiatu changu.